Mtazamaji wa Shutikali TV, kama kawaida tupo uwanja wa Taifa na tumekuja kuicheck game kati ya Simba Sports Club kwa wanacheza na Sevilla, na tunakumbuka kwa mchezo huu ni wa kirafiki na umeletwa na wadhamini wa SportPesa. Hapa niko na mashabiki wa Simba tayari wameshaingia uwanjani. Niko na mrembo upande wa kulia. Habari yako dada?
Ah, safi mambo.
Safi, niambie.
Ah, niko poa.
Umejipangaje kwanza ulivyotoka nyumbani mpaka umekuja hapa uwanja wa Taifa?
Yaani leo mambo ni moto humu ndani.
Hivi ulivyo pale kweli umelipia tiketi, umenunua tiketi?
Ah, mimi nalipaje tiketi mtoto mzuri kama mimi? Mimi nimepita bure.
Nataka nishangae.
Ehe, niambie kakangu.
Poa, umejipangaje? Na umevaa uzi mwekundu kabisa wa Simba. Kwanza zungumzia game ya leo kwanza.
Kwanza game ya leo ni tamu, alafu isitoshe wachezaji wetu wamejiandaa, alafu wanajiamini. Sawa? Yaani leo bora tusishindwe wote tukose, lakini no kudhalilika. Hatutaki kudhalilika. Leo tunaweza tukatoka bila bila au tukapigwa moja, sana sana moja moja. Umeshaelewa? Maana sio kwamba eti ukasema eti oh Manchester kafungwa sijui Barcelona kakalia. Huyo ni Barcelona. Barcelona mwenyewe akijaga hapa si mnajua kabisa anakalia. Kwa hiyo leo tuna hajafika kile atafika kama Sevilla kafika Manchester atashindwa kuingia hapa.
Hajawahi kufika lakini.
Kwa hiyo tuna imani kwamba leo tutashinda, hata kama tutoshinda lakini tutajitahidi, kaka zetu watajitahidi, tutatoka draw. Sana sana hivi kama wametuzidi nguvu sana sana moja labda. Lakini
Unauzungumzaje kwanza pia ubingwa ambao umetangazwa juzi kule Singida?
ule bingwa sasa unashangaa kaka, kwani wewe mwenyewe uone wanavyofanya kaka zetu hao, yani mpaka unaona lao, yani mpaka unaacha hata kazi zenyewe za kufanya.
Sikia goli la pili lile.
Aha, sasa unaongea tena ndugu yangu, kwani wewe hujaona? Au unataka tu mimi niwape faida watu hapa?
Kujelemba huko nyie si ndio wale mnamaliza nguvu wachezaji au?
Kwa maliza nguvu sio kwamba kwani
Ongea, angalia, tulia basi, tulia. Au unataka ugeuke huku ujifiche basi, basi funguka huku haya.
tunamaliza
Haya sema, sema. Sema. Hapa huko hakuoni, sema. Huko hakuoni.
hatumalizi nguvu jamani wachezaji. Wachezaji wanamalizwa nguvu na wake zao. So sisi
Maana nasema kuna wadada special.
tupo, lakini sasa hatuwezi kuwamaliza nguvu zote kwa sababu tunakutana siku moja moja.
Sawa bwana, kila la kheri, lakini nimesikia mmeroga Ramadhani. Bosi vipi?
Shwari bwana.
Nani kaloga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Nani aloge? Sisi tunajiamini bwana, wanaloga Yanga.
Amelala jana.
Yanga ndo wanaloga. Wewe unajua kwamba Yanga ndo wachai?
Sasa kama ingekuwa Chelsea ingekuwa shachukua ubingwa sasa.
Wana lini sasa kati wamelegea?
Mr. Uchebe, hii ni suna, hii suna.
Unamwiga kocha nini?
Mimi naitwa Mwamba Kaskazini.
Mambo ya kaskazini. Kwa majina kwanza.
Mwamba Kaskazini from Arusha. Buda buda, guda. Ni shida ni yechu yechu.
Poa. Hebu uzungumzie kwanza mchezo leo na ujipangaje ukiwa kama shabiki au ikiwezekana pia ni mwanachama wa Simba.
Simba kwa kweli ni timu bora, wachezaji bora, kocha bora, wasemaji bora, washabiki bora, wanachama bora. Ni timu ambayo ukiangalia level yake tunataka tuifananishe na Bayern Munich. Kwa hapa kibongobongo hakuna kuifananisha nayo. Hao wengine tunapita tu, tunapita tu. Na ndio maana unaona Simba leo inapendekezwa kucheza na Sevilla, timu kubwa, timu yenye historia ya Europa League mara 4 title mfululizo. Na ndio tukachaguliwa sisi kwa sababu tuna uwezo na tuna wachezaji bora.
Pia unaonaje sasa katika fursa ya Tanzania pia na wachezaji pia kwa unavyoona kwa wachezaji wako wa timu ya Simba?
Mimi nashukuru Mungu, wengi wataonekana na wataonesha kile ambacho Mwenyezi Mungu amekusudia waonyeshe leo. Nisimseme Kagere na Oku, ila nitasema mazao langu ambalo nalitegemea lionekane, Jonas Mkude aonekane, na kama Mwenyezi Mungu atamjalia mdogo wangu Rashidi Juma aonekane na mdogo wangu Ndemla aonekane, lakini mpira utapigwa, tutakutana hapa uwanjani na uwanja utasema leo.
Sijawahi kumuona shabiki wa Yanga hapa amekuja na Sevilla. Tunakumbuka wana jezi nyeupe na nyekundu, na nyinyi Simba mna nyeupe na nyekundu. Labda wanawazungumziaje leo, wanunue jezi gani?
Yanga kuja leo itakuwa ni mtihani, kwa sababu Simba ni alfa na omega kwenye ligi ya Tanzania imeshakuwa, na wanaona aibu ya kuja leo itakuwa ni nzito, kwa sababu Simba ina kosi bora, tunategemea ushindi, hatutaki sare, hatutaki kufungwa, ni ushindi. Tamtegemea Meddie Kagere atafumba jicho kwanza, naona, afu nategemea mchezo tutautawala kwa 90%.
Basi nilivyosikia mashabiki wa Yanga wakasema oh, yani leo kama sio 10 na zile za tunakumbuka zile mlikuwa mnapigana na Waarabu, sasa sio Waarabu. Sasa nimesikia leo kuanzia 10 na mtapigwa. Zile 10 zinajirudia sasa afu na 5.
Sawa, wanasema kwa sababu ni matakwa yao ya kuongea, lakini akumbuke tulifungwa 5 nje ya Tanzania, tukaja hapa tukaishangaza dunia. Wale ambao walitufunga 5 wakatoka, sisi tukaendelea na mapambano. Alikuja Al Ahly akalala, Jisaura alilala, Nkana alilala, Sivita alilala.
Wale Mazembe kwa uchawi wao kidogo wakapata sare, lakini walitoka hapa vichwa chini kujua Simba ni nani. Yanga hatuwezi kuizungumzia kwa sababu ni underdog. Yanga ni timu ndogo sana kwetu. Yanga wanaokota wachezaji pale Kongo kina Kindoki, Makambo na wao ameshakimbia Ziki kwa sababu Yanga kuna shida. Wewe ni mwanadamu, huwezi kukaa kwenye shida. Makambo amekimbia shida. Ndio nakwambia Yanga ni underdog kwetu sisi.
Hata unasemaje kaka? Kaka
Asipozungumzia Yanga aishi. Elewa Simba katokea upande wa Yanga unajua. Asipozungumzia Yanga aishi. Yeye leo hii kachukua ubingwa, angalau kuna wiki nzima pale siku 7 zile baba. Na mwakani tunakuja kivingine. Leo hii baba yao jana kapiga kelele watakiwa walipe wadeni kwanza ndio waingizie mzigo unajua.
Unazungumzaje ubingwa wao waliochukua kule?
Ndio kama hivyo viti maalum, usielewa vile. Ndio hivyo viti maalum ubingwa wao. Ni bebe. Ule wimbo wa Rose Muhando ule kama kawaida. Mwakani nakuja kivingine kabisa sisi. Tushajua tumejikwaa wapi. Tuna bilioni 2 hapo, bado tunatafuta bilioni tarehe 15 mwezi wa 6 tunakuja hapa tunaongeza. Tushajua ujanja wao wapi. Tushajua ujanja wao wapi.
Basi kila la heri boss.
Mwakani fresh kabisa. Mwakani nakuomba mwezi kama huu njoo hapa. Tena mapema tu sisi. Yaani tungekuwa kama wao. Pointi 100 huko, yaani wewe Makambo wewe tungekuwa na watu fulani, sasa hivi tungekuwa na goli 60 yule.